Yesu, tunajiachilia kwako. Roho Mtakatifu wa Bwana, sema nasi. Roho Mtakatifu wa Bwana, ponya nafsi zetu na roho zetu. Roho Mtakatifu wa Bwana, tuvute karibu na wewe, maana kwako tunapata uzima, kwako tunapata baraka, kwako tunafunguliwa, kwako tunafundishwa, kwako tunashikiliwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio.
Wewe ni Mungu unayetushikilia, wewe ni Mungu ambaye ni misingi yetu, katika jina la Yesu.
Jesus.
Hakuna ambaye wewe ni msingi wake akaangamia. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu katika jina la Yesu. Ukatuvuvie Roho wako Bwana, maneno haya ukayavuvie Roho wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya! Kwa maana uliumba dunia kwa maneno. Neno lako lina nguvu kuliko neno la mwanadamu. Wanadamu wana maneno mengi, lakini wewe una neno, na hilo neno ni uzima wa watu. Haleluya! Hilo neno ni uzima wetu, hilo neno ni afya mifupani mwetu. Baba, tamka neno asubuhi ya leo, tamka neno jioni ya leo, tamka neno usiku wa leo. Aliyekata tamaa aweze kusimama tena, anajihisi hana kitu ajione ya kwamba amekuwa tajiri ghafla, katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Baba karibu, Baba tembea, Baba uisha, Baba nivuvie Roho wako asubuhi ya leo.
Jesus. Jesus.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Hallelujah. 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 Glory to God. Glory to the Most High God. Mnipe dakika moja tu. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Glory, glory. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Can we sing Roho Mtakatifu shuke juu yetu? Roho Mtakatifu shuke juu yetu. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah. Tawala Bwana, tawala Mungu mwema. Tawala Mungu mtakatifu. Tawala Mungu waweza kwa jina la Yesu. If you can share, I will appreciate. Kama unaweza kuwakaribisha wengine kwenye kipindi chetu, naamini ya kwamba Bwana ana neno la kusema nasi mchana wa leo, jioni ya leo, usiku wa leo, asubuhi ya leo, kokote uliko. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Pastor, nitakusumbua mume wangu, naomba. Thank you. Amen. Glory, glory. Roho Mtakatifu ushuke juu yetu.
Ushuke juu yetu, tembea, niguse, tembea, niguse, mguse kila mmoja katikati yetu, mguse kila mmoja katikati yetu, fariji, fariji roho zetu, fariji roho zetu. Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ushuke juu yetu, tembea, niguse, tembea, niguse, mguse kila mmoja katikati yetu, mguse kila mmoja katikati yetu, fariji roho zetu, fariji roho zetu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutakwenda kujifunza kuhusu usiache njaa ikafanya ukapoteza kusudi la maisha yako duniani. Njaa isikutoe kwenye kusudi la kimungu. Njaa isikutoe kwenye kusudi la Mungu maishani mwako. Kuna kuwaga na njaa tofauti tofauti. Kuna njaa za aina nyingi, na njaa ni kitu ambacho kina nguvu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Ni ajabu kwamba ukiwa unamtafuta Mungu anataka ufunge na kuomba. Kwa maana nyingine ukae na njaa, kwa maana njaa ndio inaonyesha kama mwanadamu ana uhai. Njaa inaonyesha kama mwanadamu ana afya. Mara nyingi tukiumwa huwa tunapoteza appetite, tunapoteza hamu ya kula. Tukiumwa tunapoteza hamu ya kula. Ukipoteza hamu ya kula unajua kama kuna shida. Na niliwahi kusikia kwamba moja ya dalili za COVID-19 ni unakuwa una appetite, njaa inaondoka. Moja ya dalili za COVID. Anyway, lakini leo tunakwenda kuzungumzia njaa isikutoe kwenye kusudi la Mungu. Tunaona kwenye Biblia kuna watu kadhaa njaa iliweza ikawatoa kwenye kusudi la Mungu. Tunaona ya kwamba hata shetani baada ya Yesu kufunga siku 40 akajua kama Yesu alikuwa na njaa. Kwa hiyo alikwenda kumjaribu pia kupitia kwenye eneo la njaa. Njaa ni kitu hatari sana. Tunaona jinsi ambavyo kwenye Biblia kuna mtu aliuza uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu alikuwa na njaa. Tunaona jinsi ambavyo Eva alipoteza position yake, alipoteza utukufu wake. Si unajua kama baada ya kula lile tunda alijigundua kama hana nguo, alijigundua kwamba yuko mtupu, mwili wake hauna nguo. Ile ni sign ya kupoteza utukufu wa Mungu, ni sign ya kupoteza vazi ulilopewa na Mungu. Tunaona ya kwamba hata ndugu wa Joseph walipokuwa wanataka kumdhuru Joseph, walipokuwa wanataka kwenda kumuonyesha baba yao ya kwamba Joseph amekufa, unakumbuka walifanya nini? Walichukua joho ambalo baba yake Joseph alikuwa amemtengenezea Joseph. Walichokifanya, walienda wakachinja mnyama, wakachukua damu wakapaka kwenye lile vazi la Yusufu. Kwa hiyo ikawa rahisi kwenda kumwonyesha mzee na kumwambia kwamba vazi hili hapa, Yusufu amefariki, damu yake iko kwenye vazi. Kwa hiyo ikawa kama ni evidence, ni ushahidi. Tunaona jinsi ambavyo mke wa Potifa alivyokuwa anataka kulala na Yusufu. Tunaona jinsi ambavyo aling'ang'ania vazi la Yusufu kuonyesha kwamba ni evidence kwamba Yusufu alitaka kumbaka, kwamba Yusufu alitaka kumrape. Unajua njaa ni kitu cha hatari sana. Mke wa Potifa alikuwa na njaa ya matamanio ya mwili. Kwa hiyo alipokuwa anamfuata Yusufu alisahau position yake, alisahau. Lakini Yusufu hata kama alikuwa yuko nyumbani kwa Potifa na alifika kwenye nyumba ya Potifa kwa neema, kwa maana aliuzwa ndio akajikuta yuko kwenye nyumba ya Potifa. Lakini alijiambia, nitamtendeaje Mungu dhambi kubwa namna hii? Kwa maana hii nyingine ni kwamba hata kama hiki kitu kina sound ni kizuri, hata kama hiki kitu nakifanya kwa siri, lakini siwezi kufanya hiki kitu kwa sababu Mungu aonaye sirini anaona. Bwana asifiwe sana. Nita appreciate kama utaweza kuwakaribisha na wengine waweze kuja kwenye kipindi chetu. Inaonekana kwamba Yusufu alikuwa anaweza kaimudu njaa yake, kwa sababu haionekani kama Yusufu alioa mapema, lakini tunaona jinsi alivyokuwa anaimudu njaa yake. Sasa sisi wote tunajua kwamba tuna njaa za aina mbalimbali. Kuna njaa ya chakula. Ukisema nina njaa, moja kwa moja mtu anawaza chakula. Amen. Lakini kuna njaa ya mambo mbalimbali. Unaweza ukawa una njaa ya chakula, una njaa ya mafanikio, una njaa ya kuolewa, una njaa ya kujulikana. Kuna njaa mbalimbali. Na katika njaa zetu ndiko kuna mitego. Bwana asifiwe sana. Kule ndiko kuna mitego ya yule mwovu, kwenye kiu, kwenye pale ambapo unatamani kitu kwa hali na uvumba, kiwe kinapatikana kwa haki au kiwe hakipatikani kwa haki, wewe unakitaka kile kitu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio njaa ambayo ninaizungumzia. Angalia, njaa isifanye nini? Isikuondoe kwenye kusudi la Mungu. Hebu tuendeni tusome kitabu cha Ruth. Kitabu cha Ruth mlango wa kwanza sura ya kwanza mpaka ya okay, Ruth chapter 1 verse 1 to 2. Saa ingine vinanichanganya. Ruth chapter 1 verse 1 to 2. Ruth mlango wa kwanza sura ya kwanza mpaka ya pili. Amen. Tunakwenda kusoma. Glory to God.
Ruth chapter 1, eh?
Verse 1 to 2. Mstari wa kwanza, sura ya kwanza.
Mpaka wa pili.
Okay. Neno linasema katika jina la Yesu tutasoma. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehem ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, wa Efrathi wa Bethlehem ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko.
Kwenye haya maandiko mstari wa kwanza na wa pili wa kitabu cha Ruth sura ya kwanza kuna mambo kadhaa, hebu tuyaangalie ili somo liweze kueleweka vizuri. Mambo yenyewe ni haya, ni mambo haya yafuatayo. Cha kwanza, njaa. Cha pili, Elimeleki na familia yake. Cha tatu, Bethlehemu ya Yuda. Cha nne, nchi ya Moabu. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Pigia mstari neno njaa. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe lilikuwa Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni.
Naomi. Waefrathi.
Biblia inasema kulikuwa na njaa kwenye nchi ya Bethlehemu ya Yuda. Elimeleki akaamua yeye na mkewe Naomi na watoto wao wawili Maloni na Kilioni kwenda kwenye nchi ya Moabu. Kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba kwenye nchi ya Moabu kulikuwa na chakula, ndiyo maana waliondoka kwenye njaa ili kwenda sehemu yenye chakula. Biblia inasema wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Maisha mapya yakaanza ndani ya nchi ya Moabu, nchi walioikuta na vyakula vya kila namna, vyakula vilivyo vinono, vyakula vinavyovutia sana. Walipokaa huko, Biblia inaendelea kutuambia Ruth 1 mstari wa 3. Tuendelee, Ruth 1 mstari wa 3. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawake wawili. Amen.
Amen.
Kwa maana nyingine, baba mwenye nyumba akafariki, kukawa na msiba mkubwa sana wakiwa ugenini. Akabaki Naomi na watoto wake wawili, wakaanza maisha mapya bila baba. Neno la Mungu linaendelea kutuambia nao wale watoto wawili wakaoa, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la pili aliitwa Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10, kwa maana nyingine kwenye nchi ya ugenini. Wakafa Maloni na Kilioni, wote wawili wakafariki, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili. Kwa hiyo akawa mjane ambaye pia amefiwa na watoto. Sasa twende tusome Ruth 1:4 mpaka 5. Ruth 1:4 mpaka 5.
Ruthi 1:4
Mpaka 5.
Kwa hiyo ni Ruthi sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka 5.
Ya kwanza. Yes.
Nao wakakaa nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, Na jina la wa pili Ruth, Ruthu
Mm. Mm.
au Rutu.
Mm.
Wakakaa huko yapata miaka 10.
Aha.
Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia.
Mm. Mm-hmm. Kilichoendelea kwenye nchi ya Moabu, watoto wa Naomi wakaoa, wakapata wake. Machungu ya kufiwa na baba yao yakawa yamepungua kama sio kuisha. Baada ya miaka 10 watoto wote wawili wakafa. Biblia haijasema walikufa na nini. Pia haijasema kama waliacha watoto au la. Nachosema ni kwamba Maloni na Kilioni wakafa. Naomi akabaki yeye na wakwe zake wawili walioachwa na watoto wake. Wakweze na hao, mmoja ni Orpa na wa pili ni Ruthu. Sasa mtu wa Mungu nisikilize kitu ambacho nataka ukishika kwa makini sana, ili uweze kupata ujumbe wa uangalie njaa yako, au tuangalie njaa zetu zisitutoe kwenye kusudi la Mungu. Wakati mwingine unaweza kuwa na kiu na kitu mpaka inakutoa kwenye kusudi. Nimewahi kuona wadada wenye wito mkubwa, wenye karama nzito, lakini wakati wa kuolewa hayuko mwangalifu.
Jesus.
Kiu ya kuolewa au kiu ya kuoa ina pass, inazidi kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yake.
My God. Jesus.
Na hicho kitu ndio ambacho nimekuwa namuomba Mungu sana, kwamba watoto wangu wasiwe na njaa ya kuoa na kuolewa mpaka wakasahau kusudi la Mungu kwenye maisha yao.
Jesus.
Kwa sababu mara nyingi ukiwa na njaa ya kitu ikawa juu ya kila kitu, mawazo yako, priorities na kila kitu, kwa kawaida huwa inaweza ikafanya kusudi la Mungu lisitimie kwenye maisha yako, kwa sababu njaa ina power.
My God. Jesus. Mungu tusaidie.
Biblia inasema ya kwamba Shadrach, Meshach and Abednego walikataa kula chakula cha mfalme kwa sababu walikuwa wanajua ya kwamba mfalme alikuwa anaabudu miungu mingine.
My God. Jesus. God.
Mfalme wa Misri, actually mfalme wa haikuwa nchi ya Misri ile, ilikuwa ni, let's go to the book of I think it's Kings, where we're going to go get the story of Shadrach, Meshach and Abednego. Wasomaji wa Biblia, write down, write for me.
Sio nani?
Daniel, the book of Daniel.
Danieli.
Yeah. The book of Daniel.
Yeah.
I think Nebuchadnezzar. Yes, Nebuchadnezzar. Hallelujah. So it wasn't Egypt, haikuwa Misri. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Meshach, Shadrach and Abednego walikataa kula chakula cha mfalme kwa sababu walikuwa wanajua kila chakula cha mfalme kwa sababu mfalme alikuwa anaabudu miungu mingine. Ile miungu yao, miungu ya Nebuchadnezzar itaanza kufanya kazi katika maisha ya Shadrach, Meshach and Abednego.
Jesus.
Na kwa sababu wao walikuwa wameambiwa usiabudu miungu mingine, na walikuwa wanajua power ya chakula. Si unajua hata wachawi wanajua nguvu ya chakula, walozi wanajua nguvu ya chakula,
My God.
watu wabaya wanajua nguvu ya chakula, wauaji wanajua nguvu ya chakula.
Jesus.
Wanajua kwamba wanaweza wakatayarisha chakula wakaweka sumu wakakukaribisha wewe ukajua ni zawadi, kumbe unaenda kuparticipate kwenye your own death.
My God.
Yani kwa maana nyingine una sign your own death certificate.
Jesus.
Neno hilo napenda kulitumia mtoto wangu. Anasema mama, be careful, unaweza kuwa una sign cheti chako cha kifo bila kujua. Hallelujah somebody.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo njaa ni hatari sana. Njaa ya mafanikio imefanya watu wa Mungu wawe desensitized na mafanikio kiasi ambacho tunamwacha Mungu wa kweli, tunayafukuzia mafanikio kiasi ambacho kanisa la leo tuna njaa ya mafanikio kiasi ambacho tumeibadili Injili ya kweli tumeiweka, tumeimanipulate injili ya Mungu na kuifanya iingie, tukaichanganya na njaa zetu za mali, tukaichanganya na njaa zetu za vitu, kiasi ambacho mtu wa Mungu akiwa masikini anaonekana kwamba bado hajamjua Mungu.
Mungu. Hey. Jesus. Come on. My God, my God. Jesus.
Hata advertisement za makanisa yetu tunasema ukija huku nikikuombea utapata hiki.
My God.
Ukija huku nikikuombea utapata hiki. Kwa nini? Nina deal na njaa yako. Wewe una njaa ya mafanikio, una njaa ya mume.
Jesus.
Ukija kanisani kwangu nikikuombea utapata mume. Kwa hiyo nina deal na njaa yako, kwa maana nikishika njaa yako, nikaishibisha njaa yako, ndio nimekukamata wewe.
Hey, hey, hey. My God.
Hallelujah.
Jesus.
Shetani anajua the power ya hunger.
Jesus.
Shetani anajua nguvu ya njaa. Shetani anajua nguvu ya kiu.
My God.
Shetani anaijua sana kiu ya kitu ulicho nacho wewe.
Jesus.
Shetani anajua una kiu ya kitu gani.
Come on.
Anajua kama una kiu ya mafanikio.
Come on.
Watumishi wa Mungu leo wengi tumeanguka kwa sababu ya mafanikio.
Mungu wangu.
Wakati mwingine shetani anakusaidia kupanda kwa sababu anajua nikikupandisha mpaka pale nitakupiga ngwala moja, ukienda chini kifo cha mende, miguu juu.
Kwanza nitakupiga kirahisi.
Yaani nitakupiga kirahisi kwa sababu wewe umejaa mafanikio.
Jesus.
Wanawake tuliokoka tukajipeana, tukajitoa, tukafanya vitu vichafu ili nifanikiwe.
Mungu wangu.
Nilikuwa najua this powerful prophet of God. Msichana mmoja alikuwa very powerful. Yaani akikutabiria akosei. She will not miss.
My God.
Powerful.
Ndio.
Nilikuwa namwangalia msichana nasema my goodness, Mungu ameumba. Nilikuwa namwangalia mwanamke nasema my God, God can create something and you can mimic it. Maanake ile gift alionayo hauwezi kuigeza ile. Acha hivi vitu mnageza geza sio vimatasi, hamna. Ile kitu haigezeki ile.
Na tukawa na urafiki naye.
Kwa hiyo ukiona jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa anamtumia, yani hakuna, hauwezi kukaa kwenye alipo usimuombe Mungu tumiwe kama yeye.
Jesus.
Lakini katika kuishi naye nikagundua alikuwa na kiu, njaa ya kuolewa. Na kwa sababu alikuwa na kiu na njaa ya kuolewa, shetani alikuwa anajua amletee watumishi gani ambao watafulfill kiu yake.
Jesus. Mungu wangu.
Kwa hiyo siku moja akawa amekuja mtumishi wa Mungu kutoka nchi fulani, akawa amekuja hapa kwetu. Alipokuwa amekuja hapa kwetu, yule mama, yule binti akawa ameenda kumwambia yule mtumishi kwamba kwa muda mrefu nimekaa, nampenda Mungu, namtumikia Mungu, lakini sichumbiwi, lakini siolewi. Unaona? Sasa yule mtumishi wa Mungu akamwambia, mimi nitakuombea na nikikuombea utaolewa.
Iko. Jesus.
Na huyo mtumishi wa Mungu anatoka Tanzania actually. Mimi niko Marekani. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu alikuwa ametoka Tanzania kuja Marekani. Kwa hiyo alikuwa amefikia kwenye mji wangu nilioko Columbus, Ohio. Kwa hiyo yule mtumishi wa Mungu alipokuja hapa akamwambia kwamba I will pray for you, you get, baada ya muda fulani utapata mume. Na kilichotokea ni kwamba yule mtumishi wa Mungu akamwambia huyu binti aende akamuone hotelini, kwa sababu yule mchungaji alikuwa amefikia hotelini. Basi alipokuwa na kumuona hotelini, yule mchungaji akamuombea. Baada ya kumuombea akamwambia avue nguo,
Kwamba anaona kitu.
kwamba anaona kitu kwenye sehemu za siri za yule binti anahitaji kukitoa. Kwa hiyo yule binti, nafikiri kuna sala wakishakupatia unakuwa kama umetekwa hivi, kwa sababu nashindwa kuconnect the anointing alionayo, aliyokuwa nayo na discernment aliyokuwa nayo.
Akili na
Aliwezaje kuvua nguo za ndani kwa mwanaume ambaye sio mume wake? Aliwezaje kuvua nguo za ndani? Nashindwa kuregister. I can't register. So I don't know kama ni kuna kuwaga na kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho.
Jesus.
Anyway, lakini yule mwanaume, yule mchungaji akasema na kitu anakiona.
Jesus.
Kwa hiyo akamuingilia. Akamuingilia. Baada ya kumuingilia akasema kuanzia sasa utapata mume. Lakini cha ajabu ni kwamba baada ya pale yule msichana alianza kuwa muhuni.
Natisha.
Yule msichana baada ya kupata mume alianza kutamani wanaume kanisani. Na siku moja, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tumemzoea, Alikuwa anaweza kuja kwangu, hahitaji kuniambia kama anakuja, anakuja tu. Nikaanza kuona tabia yake inabadilika, inabadilika. I was like, huyu binti mbona alikuwa ana Mungu sana, imekuwaje?
Jesus.
Sasa siku moja akawa amekuja kwangu, sio kawaida yake, akawa amevaa nguo fupi sana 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 sana, na kulikuwa kuna ibada. Kwa hiyo akawa amekuja kwa kuna ibada, akawa amevaa nguo fupi sana. Pastor Donis akamwambia one of our people, unaweza kuletea kanga hapo? Hebu mpe auntie avae kanga. Auntie akajibu akasema, yule binti akajibu akasema, kwani kuna shida gani? Na sio yeye huyo, kwa sababu sio nomo yake kuongea na mchungaji namna, kwani kuna shida gani? Hakuna shida yoyote, yaani si kuna shida gani? Basi Pastor Donis akamwambia, sasa kwa sababu hakuna shida, nilikuwa nataka nikuambie kwamba unaweza ukaondoka. Unaweza ukasimama ukaondoka, kwa sababu hatuwezi kufanya ibada na haya mazingira. Na unamlenga nani hapa? Nani unayemlenga? Leo ndio iwe siku yako ya mwisho kuingia ndani ya nyumba yangu. Kwa hiyo yule binti hakurudi tena nyumbani kwetu baada ya ile siku. Lakini nataka kusema ni kwamba kitu gani kilimfikisha pale? Ni njaa ya kuolewa. Njaa inatuketisha mahali pabaya sana.
Jesus.
Na njaa inakufanya unapoteza vile vitu ambavyo Mungu alikuwa amekupa before. Si unajua ya kwamba Mungu akikuvalisha vazi la utukufu, akakuvalisha anointing. Anointing inavuta, ina attract watu. Unajua Mungu akikuvalisha vazi la uzuri wa mwilini, lina attract wanaume. Si unajua uzuri wa mtu ni vazi.
Come on.
Ni vazi lile umevalishwa. Kwa hiyo lina attract wanaume. Sasa wewe ni kazi yako kujua ni yupi ameletwa na Bwana. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Tunaongea kuhusu be careful, njaa yako isikutoe kwenye kusudi la Mungu. Njaa ya kitu inaweza kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Let me explain to you aina nyingine ya njaa. Aina nyingine ya njaa ni mafanikio ya haraka haraka kwenye huduma.
My God.
Mafanikio ya haraka haraka kwenye huduma. Unajua shetani huwa anawafuatilia sana watu wenye gift na vipawa.
Jesus.
Kinachomvuta shetani kwako ni influence yako ambayo Mungu amekupa juu ya watu wengine.
Ndio.
Tunavutwa, shetani anavutwa kwetu, havutwi sawa sawa kwetu. Jinsi shetani anavyovutwa na mimi, inawezekana sivyo anavyovutwa na wewe.
Jesus.
Inawezekana shetani analala na kuamka na jina la Nunu kwenye maindi yake.
Jesus.
Kwa sababu anajua akinipindua, akinigeuza nikawa wakala wake, nitavuta wengi kama vile ninavyowavuta wengi kwa Kristo.
Hey. Jesus.
Kwa hiyo shetani anapokuwa anamwataki mwanadamu, huwa anajua nyota ya mwanadamu, anajua destiny ya mwanadamu, anajua mwanadamu anaelekea wapi. Vita ulivyo navyo ni kutokana na wito ambao Bwana amekuitia. Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo unapojikuta una njaa ya mafanikio, unapojikuta una njaa ya mafanikio, mafanikio mengine mabaya ni mafanikio ya kwenye ministry. Unapokuwa una gifti kubwa, shetani anakuangalia na macho manne.
Kabisa.
Anatumia macho yake mawili kama ana macho kama mwanadamu, alafu anatumia na ile jicho lingine la upande wa pili.
Jesus.
Unajua sheria ya roho, kuna macho haya nje, alafu kuna macho yasiyoonekana. Yanaona vitu deep sana.
Jesus.
Anyway, let me go back to my lesson. So, unapokuwa na gift, unapokuwa na gift ya aina mbalimbali, be very careful. Kwa sababu shetani ana uwezo wa kukutoa kwenye makusudi ya Mungu akakupeleka kwenye makusudi yake.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Akiwa anaitumia gift ulionayo. Napenda kuongea kwa wale ambao uko kwenye ministry fulani, mchungaji hana gifts kama wewe. Unajua kuna watumishi wa Mungu wengine Bwana amewapa neema ya kuweza kuhubiri, lakini hajawapa neema ya kuimba.
My God.
Bwana amewapa neema ya kuweza kufanya vitu fulani fulani, lakini Bwana hajamzawadia kupiga vyombo. Kwa hiyo anakuja mtu mwenye karama ambayo Mungu amekuleta pale uisaidie ile kazi ya Mungu.
Ndio.
Lakini wewe unachoona ni opportunity ya kumpindua yule mchungaji kwa sababu ya gift ulionayo.
My God.
Alafu una watu wanakujaza kwamba huyu mchungaji anakuchelewesha.
Jesus.
Sasa swali langu, anakuchelewesha wapi?
My God.
Kwa sababu huwezi kwenda sehemu ambayo hukufika
Come on.
na huwezi kwenda sehemu ambayo hukuelekezwa.
Come on.
Kwa hiyo ukiwa na gift, you are so gifted, ni rahisi shetani kutumia gift yako kukupa njaa. Ni rahisi shetani kutumia gift yako kukupa njaa, kwa sababu yeye mwenyewe ndio mwanzilishi wa hizo tabia. Alipokuwa mbinguni, Biblia inasema akatamani kuwa kama Mungu. Akasahau kama Mungu alimuumba kwa ajili ya utukufu wake. Akasema nitapanda, nitakaa kwenye kiti anachokikaa Mungu. Kwa hiyo alikuwa na kiu na njaa ya kuwa kama Mungu. Na kwa sababu alikuwa sio creator, hakuwa muumbaji, ilibidi atumie vile ambavyo Mungu ameviumba.
Jesus. Ndio.
Unajua shetani anamchukia sana Mungu, lakini anamkopi sana vitu vyake.
Hey. Come on.
Shetani anamchukia sana Mungu, lakini anageza vitu vyake.
Jesus.
Kwa hiyo tunaweza kusema ya kwamba shetani hawezi kukupinga kabla hajakugeza.
Ha.
Aya.
Ha.
Shetani hawezi kukupinga kabla hajakugeza.
Jesus.
Kwa maana nyingine, nikitaka kuanzisha ministry ya kumuua Pastor Donis, lazima nikae na Pastor Donis enough ili niweze kukopi kila kitu cha Pastor Donis, ili nikifungua cha kwangu niweze kuchukua watu wa Pastor Donis ili wanifuate mimi, ili tumuue Pastor Donis.
Nimchunguze. Nimchunguze. Jesus. Come on.
Kwa hiyo shetani hawezi kuanzisha kitu kipya, huwa ana kopi cha kimungu ili aweze kuwapoteza watu wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba anakuja kama malaika wa nuru.
Hey. My God.
Na kwa sababu anakuja kama malaika wa nuru, inabidi wewe upate kutambua hii nuru inatoka wapi.
Jesus.
Hii nuru inatoka wapi? Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo unapokuwa you are so gifted, be very careful.
My God.
Watu gifted huwa tunajijua.
Jesus.
Watu gifted huwa tunajijua. Naweza kuwa sina sana education, lakini wenye education watakaa chini wanisikize mimi mwenye gift. Tarudia tena. Naweza nikawa I'm not educated, lakini kama nina power of speech.
My God.
Huwa tunakaa chini tunawaangalia wachekeshaji. Si unajua kama wachekeshaji wengi huwa hawajasoma sana.
Come on now.
Tunakaa chini kuwasikiliza wachekeshaji ili waweze kutuburudisha tuweze kucheka.
Kutuburudisha.
Ili waweze kufanya nini?
Kutuburudisha.
Kutuburudisha. Hiyo inaonyesha kwamba mtu akiwa yuko so gifted anaweza akamove community.
Come on.
Not necessary ana Mungu.
Come on.
Ana move kwa sababu yuko gifted. Shetani aliweza kutikisa mbingu kwa sababu alikuwa gifted, lakini alikuwa wrong.
My God. Jesus.
So wanaweza wakaleta confusion kwenye mwili wa Kristo, mkashindwa kujua kipi right, kipi kiko wrong. Kwa nini? Kwa sababu yuko so gifted na anajua sana kucopy na kumimic the things of God.
My Jesus.
Listen, the people of God.
Come on, mama.
Hata kanisa leo limevamiwa kwa sababu kuna watumishi ambao they are so good in mimicking the things of God. Kwa hiyo tunashindwa kudiscern if this is true, this is wrong, or this is right, this is wrong.
Come on. Mungu tusaidie.
Tunapoanza kunusa mambo mbalimbali, kwa sababu hawezi kumimic the things of God akaweza kutembea kama Mungu, kwa sababu sio Mungu.
Yesu wangu. Ndio.
Kwa sababu tunajua kilichozaliwa na Roho ushinda ulimwengu. Cha kwanza, kilichozaliwa na Roho ushinda ulimwengu.
Eko tasaba.
Not only ushinda ulimwengu, hutembea katika njia za kitakatifu.
Romanda Brasia. Come on.
Utakatifu inakuwa ndio njia yake, utakatifu inakuwa ndio silaha yake, utakatifu na usafi mbele za Mungu.
Jesus. Mungu tusaidie.
Kwa hiyo tunapokuona unajiita jina la kuwa hai, lakini chini unazini, chini unafanya vitu vibaya, chini unafanya uovu, tunajua oh, okay. Either mawili, either alikuwa ni madhabahu ya Mungu imetekwa na shetani, au ye mwenyewe ni wakala wa shetani, lakini ana jina la Mungu.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Kwa sababu hakuna leo atakayeweza kuja kunidanganya mimi Pastor Nnunu kama hata kuja kwa jina la Yesu.
Jesus.
Tarudia tena.
Jesus.
Mimi nimezaliwa ndani ya hii kitu.
My God.
Sio nimekulia, nimezaliwa na sijawahi ku backslide.
Hey!
Yaani kwa maana nyingine najua mitindo ya humu ndani, najua vichekesho vya humu ndani, najua maigizo ya humu ndani, najua vitu vya ajabu ajabu vilikokuwa ndani ya Wakristo, tunavijua, tumezaliwa humo.
Come on. Come on. Yesu tusaidie.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes God.
My God.
Kwa hiyo ninachokuambia sikisii. Yaani kwa maana nyingine niko ndani ya kanisa kwa miaka 43. Hivi nilipo hapa na miaka 43.
My God.
Niko ndani ya kanisa. Niko ndani ya safina hiyo ambayo wote tuko ndani.
Jesus. Jesus.
Kwa hiyo vitu ninavyokuambia sikisii, shetani hawezi kuja kunidanganya kama hata kuja kwa jina la Yesu.
My God. Jesus.
Kwa sababu akija kwa jina la shetani nitajua kama ni shetani.
Tagundua haraka.
Akija kwa njia ya uzinzi tunajua uzinzi.
Come on.
Akija kwa njia ya uchawi tunajua uchawi.
Come on.
Kuna njia inabidi aje kwangu kwa jina la Yesu.
Come on. Ajiunge na kanisa.
Ajiunge na wewe kwanza. Tuanze na wewe mwenyewe personal.
Na wewe mwenyewe kwanza. Come on.
Akishajiunga na wewe sasa,
Jesus.
mambo yanaanzia pale. Kwa hiyo usipokuwa mwangalifu na njaa ulionayo, wengine wana njaa ya information ya mafanikio.
Jesus.
Anakuambia kabisa mimi baadaye ndo nitajua kama ni viko wrong au haviko wrong.
Yuko radhi kuconnect.
Kuna do you want to say something now?
Hebu malizia kwanza, unataka kusema something.
I want to say this, people of God, watu wa Mungu, nataka kusema hivi. Unapokuwa unatembea na Mungu alafu hujijui we ni nani,
Jesus.
unaweza ukadanganywa na mazingira na watu wanaokuzunguka, comment wanazozitoa.
Hatari. Hatari.
Na naweza nikadiriki kusema kwamba kabla hujaenda mbali sana na wokovu, ukishaingia ndani ya wokovu, anza kumuomba Mungu akuonyeshe identity yako.
Ndio.
Anza kumuomba Mungu akuonyeshe we ni nani, ili ukianza kuoperate kwa kuwa wewe ni nani, hautasumbuliwa na comments za watu,
Very important.
hautasumbuliwa na maneno ya watu.
Yes, one.
Aliyesoma akawa daktari wa upasuaji, hata mkija kumchangia mkasema kwamba we sio daktari, we muongo, mkaandika kwenye magazeti, kwenye TV, anakuwa tu anakaa pale anacheka.
Anajielewa.
Kwa nini? We leta tu mtu hapa tufanye operation ujue kama mimi kitu najua au sijui. Mnanielewa ninachokiongea?
Vizuri sana.
Mnanielewa watu wa Mungu, eh? So before you go too far na wokovu, unapookoka na anza kujifunza misingi ya kimungu, anza kumuomba Mungu akujulishe wewe ni nani na utembeaje ndani ya wokovu, ili wanaokuzunguka wasibadilishe mwelekeo wako, na wakati huo huo uwe mwangalifu na njaa zako, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukamshinda adui aliye pembeni yako, lakini ukashindwa kumshinda adui wa nafsi yako.
My God. My goodness.
Unajua shetani wa kumuogopa sio wa kumkemea kwa jina la Yesu. Shetani wa kumuogopa ni yule ambaye unaamka naye. Na natumia neno zito, lakini shetani wa kwanza ni mwili wako na mwili wangu. Kwa sababu mwili wako na mwili wangu huwa haviokoki. Mwili wangu na mwili wako huwa hauokoki.
Mungu wangu.
Una utrain kila siku kutembea under the submission of Christ. Sasa njaa Inaweza ikaanza moyoni, kwa sababu moyoni ndiko vitu vinaanza huko.
Come on, mama.
Njaa inayoanza moyoni ni hatari,
My God.
kwa sababu ina tabia, kila unapokaa unaanza kuitafakuri, unaanza kutafakari, nifanyeje ili nipate kile, nifanyeje ili niharibu uhusiano wa hawa, kwa sababu huyu mwanamke mimi namtaka sana, lakini hapo walipofikia au huyu mwanaume mimi namtaka sana, hapo walipofikia hawa hawawezi kuachana. Kwa hiyo lazima nitengeneze uongo, lazima niwasuke hawa. Kwanza nitampigia huyu mmoja, alafu nitamrekodi kwenye simu. Alafu nikishamrekodi kwenye simu nitachukua niliyorekodi nitamtumia mchumba wake. Yaani nitahakikisha huu uchumba na uvunja.
Yes, one.
Ile ni njaa iliyokuwa ndani ya mwanadamu.
My God.
Njaa iliyokuwa around kwenye miji mbalimbali. Fulani amefanikiwa kwenye kijiji. Kwa sababu amefanikiwa kuliko wengine, kwa hiyo wengine wana njaa ya kumfanya asiendelee.
Jesus. My goodness.
Kwa hiyo sasa tutamfanyaje huyu? Mi nafikiri hebu kwanza tutafutane, tufanyeni kikao.
Paka na vikao.
Manake hawezi kuangushwa na mtu mmoja.
Ndio group it.
Lazima wapatane. Kwa hiyo tutafanyaje? Tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kitu kimoja ambacho mimi huwa mpaka nacheka. Hivi hakuna kikao kitafanyika cha kumwendea mtu wa Mungu kinyume, Mungu asiwepo katikati yao. Listen, listen, listen. God is a mighty God. I have this tabia. Nisikizeni watu wa Mungu, na hii tabia ya kumuomba Mungu nishiriki kwenye vikao vya adui zangu. Kama sijui mko mnanisikiliza, nisikilizeni kidogo.
What's up?
Huwa namuomba Mungu nishiriki kwenye vikao vya adui zangu. Kwa hiyo Mungu anachokifanya huwa usiku nikilala ananishirikisha vikao vyao.
Jesus. My God.
Kwa hiyo utakuta kuna kikao kimefanyika, alafu mimi katika ndoto naingizwa kwenye kikao.
Hey!
Nasikiliza we, nikirudi nyumbani namwambia mwanangu uombe kwa sababu walifanya kikao upate ajali. Kwa hiyo tufanyeni maombi ya kufunga.
Jesus.
Pastor Doni be careful kuongea na fulani kwa sababu katumwa huyo. Nilishirikishwa kikao chao jana usiku walichokifanya. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo huwa nashirikishwa vikao vya si unajua uwe mtu wa Mungu na uwezo wa kumuomba Mungu akushirikishe vikao vyao.
Hey! Oh, Kataraba.
Kama ulikuwa huna hiyo tabia, kuanzia leo, kila usiku muombe Bwana, nipeleke kwenye vikao vya adui zangu, niingize ndani, wanivisikilize vikao vyangu, ili mimi niwe mbele ya hatua zao.
Jesus. Hey! Hey! Kwa jina la Yesu. Hey!
Haleluya!
Hallelujah.
Na kama Bwana hata kupeleka kwenye hivyo vikao, malaika atakuweko pale kwenye vile vikao,
Ndio. Takuletea habari.
atakuletea habari.
Glory to Jesus.
Napigiwa tu simu asubuhi, asema mama, usiku wa leo niliota so and so walikuwa wamekaa wanaongea hivi. Unajua tayari ameshirikishwa kikao. Si watu wa Mungu mnanisikia?
Hallelujah.
Shetani ana udhaifu, asiwadanganyeni mtu. Msidhani shetani ana nguvu sana, ana udhaifu. Siku nyingine nitakufundisha udhaifu wa shetani. Ili unapokuwa una deal naye, unajua adui yako akiwa anakuangalia, anatafuta udhaifu wako.
Naona eh?
Anautwanga udhaifu wako vizuri sana kiasi ambacho ukisimama mbele za watu unasikia kama nguo zote zimetoka.
Yes wangu. Yes.
Hivi nilikuwa nafundisha nini tena? Njaa isikutoe kwenye kusudi la Mungu. Sasa huku nimetoka tena wapi?
Katika muendeleo.
Katika maendeleo. Katika mwendelezo wa neno la Mungu. Hallelujah somebody.
Glory to God.
Glory to Jesus.
Jesus.
Hebu tumpigie Bwana makofi kwanza.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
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 Glory to God, glory to God, glory to God.
Unastahili Bwana, unastahili kupewa utukufu, unastahili kuheshimiwa.
Hallelujah.
Wewe uliye mwamba wa miamba, wewe unayesema nasi na kutuinua, wewe unayetubariki na hakuna awezaye kukupinga, wewe ambaye ukifungua milango hakuna awezaye kufunga, na ukifunga milango hakuna awezaye kufungua.
Jesus. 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 Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, tunalibariki jina lako, endelea kutuvuvia roho korabasherebere mando roboko rabayando zabrakando robore mantana masaka ya bohosha makando robore mankando rasa kabayanso rikabasha kanto rianda rabaha irabosa kando robore mandereba sherebere makumba rabaha zelakondia mando roko rabase karusha marokondo robosakaya jelebele bohosha baya zakumba yakatabohosha kaya.
Hallelujah. Glory to God, glory to God. Ora mama mama manda baya basuka talaba. Imala manda dabo kwa jina la Yesu. Setele amanda na mama mama manda boko yaba. Ili amanda na mama manda dabo kusipaya ba. Reya mandi da baba baruku sibi rima mama manda da baya bose. Liketi andira boso koyebe la tasala baba banana bo. Uru katasa. Ila manda basu.
Hallelujah.
Glory to God.
Hallelujah, somebody.
Jesus.
Glory to his name. He's a mighty God.
Yes,
He's a powerful God.
Yes.
Walikuwa wanakaa wanasema, inakuwaje wana wa Israeli wanaweza kujua siri zetu? Mmoja wao akasema katikati yao kuna nabii anaitwa Eliya, yule huwa anahudhuria vikao vyetu, yule Mungu wake huwa anamwambia siri mbalimbali.
Come on.
Tunafanya vitu huku, tunapanga huku, lakini yeye Eliya anakuwa ameshaambiwa na Mungu wake kitu kinachoendelea. Biblia inasema ya kwamba siku moja adui walikuwa wamepanga kwenda kummaliza.
Jesus.
Basi mtumishi wake Eliya akamwambia Eliya, bwana wangu, wanakuja.
My God.
Wanakuja wako wengi kutudhuru, wanakuja wako wengi kutuharibu, wanakuja wako wengi kutuangamiza. Wamekwisha fanya vikao, wamekwisha fanya vitu mbalimbali, wamekwenda kwa waganga na wafumu, wametumia chuki na wivu.
Jesus. Jesus.
Hey! Wivu katika mambo mengi, wivu katika ndoa yako, wivu katika mafanikio yako, wivu katika gift yako, wivu katika mambo mengi.
My God. Hey, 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 hey. Hey. Hey.
Wamelala nje ya ndoa, wewe hujalala. Kwa hiyo wanatamani ndoa yako ipasuke.
Jesus. Ndio.
Wameshika mambo mbalimbali na dhambi, lakini wewe umekataa kugusa dhambi.
Jina la Yesu. Come on.
Hicho kinawaudhi karaboshaya. Una jina la kuwa hai na bado uko hai, haujafa.
Come on. Jesus.
Wao wana jina la kuwa hai lakini wamekufa.
Hey, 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 hey. Whoa.
Kwa hiyo wanatamani na wewe
My Jesus.
wangechafua jina lako ili na wewe uwe kama wao.
My God.
Listen.
My God, my God.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Eliya akaenda kumwambia Eliya ya kwamba Jesus, wanakuja, wana nguvu.
Jesus.
Eliya akamwambia mtumishi wake, akamwambia kitu kimoja. Hallelujah, yes God.
Hallelujah.
Hora sharabosakaya marando robore manta na masaya koramasikarabo korabayando robo koramasai sheketebohu sapakayanda.
Jina la Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Jina la Yesu.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba Eliya akamwambia mtumishi wake, akamuomba Mungu wa mbinguni amfungue mtumishi wake macho, amfungue mtumishi wake macho, ili mtumishi aweze kujua ni wangapi wako na wao.
Jesus.
Biblia inasema kwamba Mungu akamfungua macho mtumishi wa Eliya, akaona jinsi wapo na jeshi kubwa la malaika, jeshi kubwa la mbinguni.
My God.
Mtumishi akapata nguvu. Mara nyingi huwa tunasahau jeshi la kimungu linalotembea na sisi kwa ajili ya assignment tulizopewa.
Kweli kabisa.
Siwezi kupewa jukumu la kufanya kazi Columbus, alafu Mungu akanipa malaika mmoja na anajua kwenye huu mji kuna vurugu.
Ha! My God, my God.
Ananipa malaika kadhaa.
Jesus.
Malaika wa kuniletea habari ananipa, malaika wa vita ananipa, ananipa, anakupa, anakuequip.
Hey! Hey! Ndio.
Na wakati mwingine ili aweze kukuequip anaandaa group la maadui.
Ha!
Sio tu kuwaonyesha maadui kama yeye Mungu ana nguvu, kuwaonyesha pia wa maadui kwamba huyu nilimuita, huyu hakujiita, huyu nilimuita toka tumboni mwa mama yake.
Jesus.
Yaani nilimdumbukiza tumboni mwa mama yake na assignment juu
Jesus.
ya kwamba kila silaha itakayofanyika juu yake haitafanikiwa na kila ulimi utakaonena mabaya utahesabika kuwa mkosa. Kwa hiyo unapoanza safari na Mungu, unapojengwa kiroho na kuanza kumjua Mungu, anza kumwomba Mungu akujulishe wewe ni nani,
My God.
umekuja duniani kufanya nini, ili usipoteze muda na vitu ambavyo havitakupeleka mbali, ili usipoteze muda na watu ambao hawatakupeleka mbali, ili usipoteze muda na masomo ambayo utayasoma afu baadaye utayadrop uanze kusoma kitu kingine. Katika vitu ambavyo shetani anapenda tuvipoteze ni muda. Katika vitu ambavyo shetani anapenda tuvipoteze ni muda. Muda haurudi. Kwa hiyo muda ukienda, umeenda. Umri unaendelea kusogea.
Jesus.
Umri unapoendelea kusogea, kuna vitu huwezi kuvifanya.
Ndio.
Umri unapoendelea kusogea, kuna vitu ukivisoma havikai kichwani.
Mind inasahau. Kwa hiyo ndio maana Mungu anapoanza na mwanadamu, anaanza na mwanadamu akiwa tumboni. Wewe unafikiri mimi nimeokoka nikiwa na miaka 17? Hapana. Alikuchagua toka ulipokwenda tumboni mwa mama yako. Ramani yako alikuwa ameshaichora. Utafika wapi, utaenda wapi, utaenda hivi, utakutana nani, utafanya hivi, utasoma hiki, kila kitu. Ulizaliwa wapi? Unaweza kuwa unaona kama mimi nimezaliwa kwenye ufukara, lakini Mungu aliplani uzaliwe hapo. Tunachojifunza leo, kumbukeni, tunajifunza kuhusu njaa inaweza ikakutoa kwenye lengo la kimungu. Usiruhusu njaa ulionayo kukutoa kwenye makusudi ya kimungu. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Kama if you guys you can share, we will appreciate ukiweza kushare na wengine.
Hallelujah.
Amen. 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 Okay. Let's continue. Pastor Donis, you want to say something, Baba?
I can say from here.
Yes. Yes.
So Roho Mtakatifu alipokuwa anazungumza na sisi kuhusu njaa au kiu inayoweza kukutoa kwenye kusudi la Mungu, Roho Mtakatifu akaanza kunipatia vitu kadhaa ambavyo vinafanana.
Ndiyo baba. Aha. Ndiyo.
Njaa, tamaa, hamu. Kwa Kiingereza ni hunger, lust, desire, craving.
Mm-hmm. My goodness. Mm-hmm.
Lakini nikastudy nikakuta kwenye njaa ya chakula
Mm.
kuna hormones huwa zinaguswa.
Mm.
Hizo hormones ziko connected na emotions.
My Jesus. Just hold. Guys, do you want Pastor to come here?
Hapa hapa niko vizuri, mi naonekana siku zote tu.
Kwa sababu nataka wakuone. Jamani. Mimi nilikuwa nataka pastor aje hapa aongee na nyie Mungu.
Naonekana siku zote. Wewe ukionekana, mi nimeonekana, maana wewe ni mimi na mimi ni mtu akikuona wewe ameniona mimi, mtu akiniona mimi amekuona wewe, maana wewe uko ndani yangu na mimi niko ndani yako.
Na mimi ndio wewe. Okay. I mean, okay. Haya.
Haleluya.
Hallelujah. Okay. Mnamsikia pastor, eh? Amen. Okay.
Kwa hiyo kuna hormones ambazo zikiguswa hizo zinacheza na vitu viwili.
Mm-hmm.
Moja inacheza na njaa, halafu nyingine inacheza na appetite.
Mm. My goodness. Mm.
Hizo hormones mbili ni za muhimu sana kuicontrol, kucheza na njaa yako.
Mm-hmm.
Lakini pia kuna vitu vinaitwa triggers za njaa.
Mm. My goodness.
Oh God. Oh God. Sijui kama tuambie vyote leo au tuambie siku nyingine.
I don't know kama okay.
Kesho tunarudi tena.
Mm-hmm.
Kesho tunarudi. Vitu vinavyo trigger njaa.
Pastor, njoo, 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 njoo. Please njoo. Wanasema njoo.
Hapana, hapa wananisikia vizuri na wanabarikiwa.
Please, kama unaweza kuja pastor, why don't you come?
Wanabarikiwa. Jana nilikuwa humo tena wakaniona.
Hey guys.
Yes, how you doing?
So,
Yo, it's okay.
you okay? Yeah. No. Is it important?
Is something you want to tell?
Okay.
Okay.
Niendelee kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vichache ambavyo nilivyoandika haraka haraka.
Ndio.
Moja ni hunger, lust, desire, craving, all get triggered by something called appetite.
Mm.
Appetite ndio inaanzaga. Appetite ya kitu, ya jambo, ya sasa kitu ambacho nimekiona hapa, hizo hormones ndio zina regulate njaa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Hizo hormones zina regulate njaa, ambazo zina regulate njaa na appetite.
Mm.
Moja inaitwa ghrelin na nyingine inaitwa leptin.
Mm-hmm.
Ghrelin
Mm.
inasababishaga njaa,
Mm.
lakini leptin inashikilia appetite.
Mm-hmm.
Kuna hali fulani ambayo hiyo ghrelin huwa inainuka baada ya masaa fulani kupita ya chakula.
Mm.
He? Sasa hizi triggers huwa katika kila jambo zinakuwepo. Ukitoka kwenye njaa ukaenda kwenye lust ya mwili, kuna triggers.
Mm-hmm. It's true.
Hizo triggers nikawa nasoma tena kwamba Ndio nikakwambia somo jingine Bwana ananipa kwamba katika hizo triggers za lust ya mwili, kitu kimoja ambacho shetani amekigundua ni power of pictures, image, image, nguvu ya picha.
Mm. Power of pictures, images. Ikija kwenye tamaa ya mwili.
Ndio, sio tu akaishia hapo, nikajifunza, sio akaishia hapo, sio tu picha ya kawaida, picha ya maeneo fulani fulani ambayo akili kwenye saikolojia sasa, akili macho yakiona yanakwenda kutrigger vitu fulani, emotions fulani za mwanaume.
Right. Yes, all right. Right. Yakiona. Yes, all right.
Hizo emotions zinakwenda kwenye part ya akili inayo control tamaa.
Feelings.
Zikienda kwenye mind kule zinagusa mind, inatuma ujumbe kwenye mshipa, halafu mwili unaanza kutamani, lakini macho yalianza kuona kwanza.
Right. Right.
Shetani anavijua, sisi Wakristo hatuvijui.
Goodness.
Nikakwambia Bwana ananifundisha kitu. Shetani anajua weapons na details za what the weapon can do.
My goodness.
Wakristo tunajua weapons theoretically. Shetani anajua practically, anajua kwa uzoefu.
Yeah, practically. My goodness.
Sisi tunajua kwa kusikia kuhubiriwa na kufundishwa,
Inapokuja kwenye vita vyenyewe tunataka kukimbia.
hatujui details. Shetani anajua kwamba nikimwonyesha huyu picha ya uchi, sio sura tu, uchi, ehe, nikimwonyesha tu hii nimekamata mind yake, hata kama ananena kwa lugha, anajua hizo details na ni wapi afanye hivyo.
Eneo la siri. Right. Amekwenda. Ni kweli.
Mama, hebu endelea.
Pastor, if you come here, there's something about mtu akikuona ukiwa unahubiri kuliko mtu akiwa hakuoni. Umenielewa? Kwa hiyo if you can come here, that itasaidia watu kuweza ku.
Mimi nilikuwa nafikiri kama kesho ndo ningeingia.
Okay, what time is it, by the way?
It is 2:30. Kesho ningeingia vizuri sana.
Okay. Wangapi wetu, what time is it? Nashindwa kuelewa time ni saa ngapi.
2:30, saa 8:30.
Okay. Guys, can we go more for 20 minutes? Tunaweza kwenda kwa zaidi ya maybe dakika 20. Naomba mnijibu kama tuendelee for 20 minutes.
Watasema ndio. Watasema ndio.
Okay.
Ningependa kesho
Tuendelee.
tufanye.
Okay. Watu wa Mungu, tunaomba hiki kipindi tukianze tukiendeleze kesho, if you will not mind, ili tuwe na muda mwingi zaidi wa kujifunza. Powerful.
Wajipange kesho wasikose.
Kesho tujipange, na tutaingia on time, na kama kuna rafiki ambaye
Na kama una rafiki huwa hatuangalii, hatuangaliagi.
labda hatufahamu, hajawahi kusikia kipindi, kama unaweza ukamkaribisha kwenye kipindi. Kesho tunakwenda kuendelea na hili somo la njaa. Njaa, njaa, njaa. Nguvu ya njaa ina uwezo wa kufanya mambo mbalimbali. Amen. Mungu awabariki sana. Pastor, can you come and say something to the people of God? That would be nice if you come and say something to the people of God.
Okay, let me see what I can.
Jamani, tunawapenda, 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 tunawapenda. Mungu awabariki sana. Mr. Mfinanga, Christina Noga, God bless you. Filippo Saliboko, God bless you. Datuma, God bless you. Love ya. Lovis Gwakaimbo, Victor Ruge Victor. Mungu akubariki sana. Rina Gary, Kari, watching from, oh, is that Zimbabwe? You're watching from Zimbabwe. God bless you. Rina, is that ni Zimbabwe? Ni bendera ya Zimbabwe hiyo? Anyway, okay. Janice Kaisi, God bless you mdogo wangu. Mungu awabariki sana. It's good to see Marian. Marian, Mungu akubariki sana mama. Salimie baba na mama.
Jamani, Mungu awabariki sana. It's good to be with you guys today. Hallelujah.
Do I have to come?
Yes. Amen, amen. Kesho, please, kama umeweza kutune in today, please tune in tomorrow. Kwa sababu hili somo, wakati Pastor Donis anafundisha, I was like, yani nilikuwa nashangaa. Oh my goodness.
Lakini wewe ndo unafundisha vizuri, mimi nawasalimia tu. Mimi kazi yangu ni kukusupport ushine.
Yeah. Pastor aje kwanza.
Nataka ushine mama.
We shine in God.
I want you to shine. Usiende sana pale.
Una shine.
Sijui kama nitaonekana, unajua na mimi napenda kuonekana kwenye picha. Unaona umetoka sasa.
Nimetoka.
Sana kama umetoka. Napenda kuonekana kwenye picha. Let me do this.
Okay.
Toka nyumba yako hivi.
Okay.
There you go.
Ready.
Good. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunawapenda sana.
Mm-hmm.
Jamani, katika maisha yetu, let's study, tujifunze details za kila silaha. Tunazijua silaha.
Sio kidogo.
Okay.
Right there. Mm-hmm.
Okay, tuko vizuri wakati ule.
Tuko vizuri.
Thank you.
Mm.
Okay, good. Is this good?
Yes.
Okay. Inakuwa slow kidogo hii.
Mm-mm. Iko vizuri.
Okay.
Mm-hmm.
Okay. Good. Watu wa Mungu, kila silaha
Mm-hmm.
ina kazi ambazo shetani anazijua.
Mm-hmm.
Biblia inazungumza the weapon of our warfare are not carnal.
Mm-hmm.
Kuto kujua silaha kunasababisha wengi tunapigwaga, tunasambaratishwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajikuta umejizungushia watu wanajua silaha kwa majina, hawajui moto wake.
Mm-hmm. Moto ukishuka watu wanasambaa.
Na Wakristo wengi tunajua silaha kwa majina, hatujui moto wake.
Eh. Mm-hmm.
Mtoto anaweza akaona kisu akakipenda sana, anaweza akaona kawembe akakapenda sana, anaweza akaona kitu fulani akapenda sana, asijue details za kasheshe yake. Ndio Wakristo wengi tuko hivyo. Unakaa unachezesha shilingi pembeni ya tundu la choo. Kuto kujua details kunatusumbua sana. Njaa ni hatari sana, na tuna relate njaa, hunger, desire, lust, craving, tunaviweka katika kopo, chombo kimoja, lakini ukiangalia details la kila moja ina triggers zake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kama nilivyosema, mwili, so njaa ya kawaida ina triggers zake. Nisipoteze muda kwa sababu ndio unakimbia sana. Mwili una triggers zake.
Mm-hmm.
Tukazungumza kwamba ziko hormones kwenye emotions zetu.
Mm-hmm.
Hizo hormones zinachezeshwa kucontrol njaa yetu, kucontrol tamaa yetu. Nikasema kwamba ukiwa umeoneshwa picha fulani,
Sema za siri.
umeonyeshwa picha fulani, hiyo picha shetani anajua nikimuonesha picha huyu askofu, huyu nabii,
Mm. Mm.
huyu msukuma injili, huyu nani mwamba nisaidie kutaja, nikimuonesha huyu lungu la Yesu, nikimuonesha huyu mfia injili, nikimuonesha huyu ambaye ni katapila katika injili, nikimuonesha hii picha, amesha kuchunguza.
Mm-hmm. Mm-hmm. Lungu la Yesu mfia injili katika gospel. Eh.
Utaweza kuwa katikati ya kunena kwa lugha, unaweza zinapita zile picha.
Zile picha zinapita.
Anajua shetani hii picha haitatoka kwenye maindi yake hii.
Eh.
Nikimuonesha hii ili aitoe hii picha kwenye maindi, lazima afanye maombi ya kufunga ya siku 7.
Mm. Jesus.
Asipofanya maombi ya siku 7, hiyo picha haitatoka.
Mm.
Na hiyo picha ina lengo la kumsukuma hatua ya pili.
Mm. Mm-hmm.
Hatua ya kwanza aione hiyo picha, hatua ya pili achukue maamuzi, kwa sababu ile picha inacheza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Halafu katika kuikoleza hiyo picha, wakati bado unahangaika na hiyo picha, nasukuma na ya pili.
My goodness.
Sio tu kwamba uliona picha ya sehemu za siri za mtu, lakini labda unaona, ukaona ya pili, ukaona tendo lenyewe linafanyika pale pale.
Mm. Mm.
Wewe ulikuwa katikati ya shanda
Mm.
Imerudi, ni internet. Inawezekana tulipotea muda mrefu.
Mm-mm.
Ipo ingia tu, I saw it.
Okay. Naona viewers wamerudi mpaka 93.
Yeah.
Yeah.
Zinasikika.
Jamani, poleni sana. Poleni sana. Naona network ilileta shida. Network ilileta shida. Poleni, poleni, poleni. Ili tunamaliza sasa hivi, tusiwasumbue, tusiwasumbue, tusiwachoshe. Tunamaliza sasa hivi. Kwa hiyo shetani anajua akikusukumia utakuta inasumbua sana. Anyway, kwa sababu muda umekimbia sana, usikoshe.
Power ya njaa.
Yeah, nataka tulifanye kwa undani kesho.
Yeah.
Is that okay?
Right.
Yeah.
Lakini what we want to say ni kwamba unaendelea kuongea, lakini wanaoingia sasa hivi hawajui exactly.
Niona picha. Okay.
You understand? Kwa hiyo tunachoongelea, tuna njaa, tunaongelea kuhusu njaa ya kitu inaweza kutoa kwenye kusudi.
La Mungu.
Uwe mwangalifu na njaa isikuondoe kwenye kusudi la Mungu.
Kabisa.
Kwa hiyo pastor anachoongea sasa hivi ni njaa, desire ya flesh, tamaa ya mwili inavyoweza kukutoa kwenye lengo la kimungu.
Kabisa.
Ehe, endelea sasa.
Kwa hiyo labda kwa leo niishie hapo. Mungu awabariki sana.
Yes. Mungu awabariki sana.
Tunawapenda sana na tutazidi kuwa pamoja.
Tunawapenda sana. Amen.
Mbarikiwe sana. Kesho usikose. Na tutaweka tangazo, tunaomba ushare kwenye nani yako, ushare kwenye nani yako.
Jamani, I'm so sorry. Pastor Donis alikuwa anafanya mitambo and then hakuwa anataka kuja upande huu. Kwenye kamera itakiwa ni mimi peke yangu. Sasa hivi ndio tunagundua kama pastor hajachana nywele. Kwa hiyo don't think, oh, pastor amekuja hajachana nywele.
Kwa hiyo nimekuja style nyingine hapana jamani.
Sasa hivi ndio tunagundua kama pastor mwenyewe anagundua kwamba hajachana nywele. Kwa hiyo mtu huye radhi, you know.
Mmeziona?
Mtu huye radhi, kwa imetokea kwa bahati mbaya. Alikuwa anaongea akiwa upande wa pili wa kamera, lakini mimi nikamuita nikamwambia, why don't you come here, share with the people of God without remember that hajachana nywele.
Na mimi kwa heshima,
So please mtuwie radhi.
na mimi kwa kutii nabii wangu, mke wangu mzuri, nikasema ngoja basi nitii hizi nywele bwana, nywele ni nywele, nilishaoa nikamaliza.
Najaribu kuzifanya zionekane kama kachana. No, anaonekana sasa amechana.
It's okay tu.
Ukifanya hivi, kizibonda bonda hivi.
It's okay.
Don't worry. Don't worry. Amen.
Tunawapenda sana.
Tunawapenda sana.
Mungu awabariki.
Yes.
You are the best people. The best people jamani.
Yes. We appreciate you.
Ninyi watu ni the best.
Guys, we love you so much.
Tunafurahi sana
Hamwezi kuelewa how much we love you guys.
Yes indeed.
We love you dearly.
Yes indeed.
Hatuna jinsi ya kuweza kuja kwenye kila mmoja nyumbani kwenu. Alafu mkumbuke tuko mbali.
Kabisa.
Kwa hiyo, is a joy of our hearts.
Very much.
Kuona kwamba tunaweza tukaungana na watu wa nyumbani.
Very much.
Tunaweza kuungana na watu wa nyumbani, kuungana na watu nchi mbalimbali, Rwanda, Burundi, Kenya, Congo, Uganda.
Very much. Very much.
Yani hauwezi kujua how happy we are.
Very much. Very much.
Tanzania, Mungu awabariki sana, lakini tunawapenda mno mno mno. Please continue to pray for us. At the same time, we will be praying for you guys.
Msiache kabisa kutuombea.
Msiache kutuombea.
Msiache kutuombea.
Amen. Amen. Amen.
Tunawapenda sana na nimaliza kwa kusema hili. Hii ni spiritual emergency.
Yes.
Ni dharura ya kiroho.
Mm-hmm.
Wiki yote hii, labda tukuseme hilo neno.
Mm.
Wiki yote hii tangu Monday leo mpaka Friday tutakuwepo Facebook kuweza kuwashirikisha mambo ya muhimu sana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni muhimu sana sana usikose, kwa sababu ni mambo ambayo Roho ameyaweka mioyoni mwetu kuja kukuleta, kukutoa mahali ambapo ulikuwa una ufahamu mzuri.
Mm.
Shetani anakusudia kufanya mabaya zaidi juu ya maisha yako.
Mm.
Unafikiri umeona kasheshe? Haujaona bado. Unafikiri umelia vya kutosha? Hajaridhika shetani kukuliza vizuri vizuri.
It's true.
Na huwa haridhiki mpaka kuingiza kaburini.
Always anataka kutuliza. Mm.
Kama anaweza kukuletea pigo moja ukafa, ndipo furaha yake ilipo.
Mm. Kweli. Ni kweli. Mm.
Kutokujua kunasababisha tunakufa.
Na pia kufundishwa mafundisho mepesi. Unajua watu ambao wanaenda mstari wa mbele jeshini, anasema front lines, wanapitishwa kwenye trainings ngumu sana.
Yeah. Ndio. Kabisa.
Sasa kwa mtazamo wangu mimi, mtazamo mfinyu, naona kanisa linapewa sana maziwa.
Linalishwa sana maziwa. Mtoto mpaka akiwa miaka 2 mkiwa mnamnywesha maziwa maziwa, atajikuta anakuwa na kwashiorkor.
Kweli kabisa.
Alafu any disease, ugonjwa wote ukija utamuua yule mtoto. Kwa hiyo kanisa limekuwa linalishwa chakula chepesi.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kanisa halijui vita vya kiroho.
Kweli kabisa.
Kanisa linajua akupigayo shavu la kulia mgeuzie la pili.
Mgeuzie la pili.
Halijui kwamba kuna kitu wakati mwingine ukipigwa shavu la kulia unaingia chumbani kwanza unaomba. Kufanya maombi yule aliyekupiga shavu la kulia naye apigwe la kushoto.
My God, my God.
Unanielewa? Kwa hiyo tunahitaji kukuwa na gospel ambayo liko balance.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuwa na Wakristo ambao ni wanyonge. Tuko wanyonge. Kwani kwa sababu hatujui the power of our God.
Kabisa.
Shetani na udhaifu wake.
Ndio.
Shetani hayuko everywhere at the same time.
Kabisa.
Mungu ndo omnipo, yani ni Mungu ambaye yuko everywhere at the same time. Shetani inabidi kule atume majeshi, kule atume mapepo, kule atume mawakala, kule unanisikia? Kwa hiyo inabidi kufika muda ambao Mungu atatusaidia tuweze kulijua neno vizuri.
Ndio.
Wakati wa vita ni wa vita. Huwa nilikuwa nawashangaa sana wa West Africa. Wa West African, wa Westi. Tunapendaga wakiomba vita, kwa sababu wale ndio wanajua nguvu za giza zinafanya kazi.
Ndio.
Kuna maombi mwingine anakwambia kwamba ukiomba haya maombi usikae chini.
Usikae chini.
Simama juu. Ukiomba haya maombi usipige magoti. Ni tuko vitani.
Jesus.
Kwa hiyo ninaamini kwamba Mungu anawatengeneza front line wa katika mwili wa Kristo.
Come on. Ndio.
Anawatengeneza front line ambao they don't care about maneno, they don't care about watu wanafikiria nini, they don't care wanavaa nini hawavai nini, they don't care wana drive gari gani, gari gani sitapata, they don't care wanakaa nyumba gani, nyumba gani sitapata. Sio wote tutaishi Ikulu, sio wote tutaishi kwenye nyumba za kitajiri, sio wote tutaendesha Mercedes Benz.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa nini hangaike?
Come on.
Kwa nini nisifanye kile ambacho Mungu amenikusudia tena nikawa na furaha?
Come on.
Kwa hiyo tuko kwenye wakati ambao inabidi kumuuliza Mungu na kutaka kukifanya kile ambacho ni makusudi ya kimungu.
Amen.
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 God bless you.
Kesho please usikose. Na tunapoweka tangazo tena mchana wa leo, usiache kushare kwenye Facebook yako na kuwatumia marafiki zako kwenye magrupu yako ya WhatsApp. Tuma tu, kesho tukutane jamani. Ni wiki ya kuamshana kiroho.
Ni kweli.
Is a week of spiritual emergency. Is a week of a spiritual emergency. Sijui ni kwa ajili ya nani, but I know for sure this is for somebody. A group of people. Unahitaji kuyasikia masomo ya wiki nzima hii kwa sababu something is about to happen kwenye maisha yako. If you don't listen to this, when it happens, hautajua cha kufanya.
Jesus.
Hautajua cha kufanya. Au utafanya maamuzi mabaya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tunawapenda sana sana sana.
Amen. Amen.
Ngoja niende kwenye mitambo.
Okay.
Nimwache binti nimalizie mitambo alafu binti atamalizia.
Uwezo umalizie.
Mungu awabariki sana.
Amen. So tuombe, tuombe.
It's good. Yes, let's pray.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, mfalme usiyeshindwa na jambo, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wetu, ni mfalme wetu, ni mmiliki wa maisha yetu.
Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana. Ndio Mwokozi. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Again, wewe ni Mungu wetu, ni mfalme wetu, ni mmiliki wa maisha yetu.
Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana. Ndio mfalme. Ndio mtakatifu.
Nobody else but you. Wewe ndio unaitumiliki, wewe ndio unaweza kutupeleka huku au kule, wewe ndio unaweza kututumia kwa utukufu wako unavyotaka.
Katika jina la Yesu. Ndio Bwana. Ndio mfalme. Ndio Mungu wetu.
Tumejitolea kupokea wito wa kukutumikia katika mazingira magumu, tukijua ya kwamba kuna kuchukiwa, tukijua ya kwamba kuna kusemwa, tukijua ya kwamba kuna kuachwa, lakini injili yako ya kweli itaendelea vile vile bila kujali nani anatuacha, nani anajiunga na sisi.
Ndio mfalme. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Ndio Mwokozi. Araboshandu.
Lazima tuisukume injili kama ilivyo bila kuichuja hata kidogo, kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu, mfalme wa utukufu wote.
Rebere mandere boko rababosha. Marandoro bore makandoro bore basakaya. Randoro bore beketere bere bianderebo.
Tulikwisha kujijua, ulituita tukutumikie, haukutuita kama kundi, haukutuita kama kundi, umetuita sisi kama sisi.
Shoro bore bakandoro boko rabasaka rabokosa. Shekerebe karaboko rabasaka raboko remando.
Kwa jina la Yesu walinda watoto wako hawa, kwa jina la Yesu washike na mkono wako, kwa jina la Yesu watunze, kwa jina la Yesu waepushe na mabaya, kwa jina la Yesu washike na mkono wako, damu yako iwazunguke, damu ya Yesu iwazunguke, iwazunguke familia zao, ndoa zao, maisha yao, afya zao, uchumi wao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Sikoriandoro boko rabashando. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio Bwana, ndio Mwokozi. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndio Bwana, ndio mfalme. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Asante kwa kuwa wewe ni mwema, tunakupenda Bwana.
ndio Mwokozi.
Ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen.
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 Amen. God bless you. Tunawapenda jamani. Tutaonana kesho. Tutaonana kesho, kesho, kesho.
Muwe na usiku mwema. Amen. Muwe na usiku mwema. Mliokuwa Uingereza, God bless you. Mliokuwa Afrika, Mungu awabariki. Bara la Asia, God bless you. We love you guys. We love you, we love you, we love you, we love you. God bless you, blessed Dina. Mungu awabariki. Penny wa kesho. Loisia Celestine, God bless you. Hallelujah. Moza Ibrahim, Salome, Somila, Somila Some, Salome. Okay. Mary Masamu, Mungu awabariki. Teresia Michael and Elvis Mtui, Mungu akubariki. Watiri, Mungu akubariki. Maybe from Kenya. Nimesoma hilo jina nikaona kama from Kenya. God bless you. Mungu awabariki. Safina Elia, God bless you. Rehema Mankanga na Thomas Pauline. Wow, Thomas Pauline, God bless you. Amy Andrew, God bless you. Mwanila Fortunatus, God bless you. Feimbata, God bless you, mama. Nicholas Muriuki, Mungu akubariki sana. Eliashama Tibuhinda, God bless you. Martha Mlove, Mungu awabariki sana. Daniela Kaisi, love you. Listen, people of God, we love you so very much. Naomba kesho kama mnaweza, many of you, kama mnaweza, tunapokuwa tunarusha na nyie kwenye Facebook zenu mweke, kama ni live, kama watch party, do something, kwa sababu hili neno litaenda kutia moyo wengi sana. Andrew D. Santons, Mungu akubariki sana Andrew. Isaac, God bless you. RM Malundo, Edina Obedi, God bless you. Mungu awabariki sana people of God. God bless you. You guys are so precious to us.
Very much.
Rutaba William Rutaba, Mungu akubariki sana. God bless you. Peter Chacha, God bless you. Susan Elisafi, Mungu awabariki, awabariki. Popina Kibingu, Mungu awabariki. Rema Mankanga, Mungu awabariki sana. Tutakwenda kuwaaga. Amen. We love you guys. Mwah. Amen.
Bye bye.
Bye bye.